Ndiyo, karibu tena katika kipindi cha pili katika masomo ya ufuasi hapa Koinonia. Na katika kipindi hiki tutajaribu kuangalia ni maeneo gani yanayofanana katika ufuasi wa ulimwengu wa kawaida na pia ufuasi wa Kikristo. Lakini pia tutaangalia baadhi ya sehemu katika Biblia inayoonyesha kwamba pia kuna tofauti katika kuwa mwanafunzi wa kawaida na kuwa mwanafunzi wa kiimani au wa Kikristo. Kwanza tukianza kuangalia yanayofanana, nafikiri ni rahisi. Kwa mfano kama unataka kujifunza mambo ya ufundi, unafundishwa na unafuata, unatafuta mwalimu ambaye anafahamu ufundi huu ambao unataka kujifunza, na unaomba kufanya kazi pamoja naye na kujifunza kutokana na jinsi yeye anavyofanya. Hiyo ni njia ya ufuasi, ni njia ya wanafunzi. Na katika sehemu fulani unaangalia tu na unajaribu kufanya. Na kitu cha muhimu ni kuangalia yule mwalimu na kufanya kama yeye anavyofanya. Sio kwamba unaangalia kidogo alafu unajitafutia njia nyingine ya kwako binafsi kufanya kwa sababu labda unaona ni bora. Hapana, unanyenyekea chini ya huyu mwalimu na unajifunza kwake kusudi matokeo ya kazi yako yafanane na ya mwalimu wako. Mwalimu anakuwa ni mfano wa mwanafunzi, na mwanafunzi kazi yake kuu ni kufuata jinsi yule mwalimu anavyofanya. Na kuna sehemu ya kusikiliza na kuna sehemu ya kutenda, na hayo yote mwanafunzi anahitaji kunyenyekea chini ya yule ambaye anaitwa mwalimu wake. Na wanafunzi unafanyika katika maeneo mengi sana ya maisha ya kawaida, na hasa kwa upande wa kazi. Tunapotaka kujifunza kazi, kama ni uvuvi, kama ni ufundi fulani, hata waganga wanaingia katika, wanasoma sana, lakini pia wanapofanya training wanakwenda kwenye hospitali na wanafanya kazi chini ya waganga wengine kusudi wajifunze ile kazi. Kwa hiyo katika karibu kila eneo ya maisha unajifunza. Na hata tukienda nyumbani kwetu, katika majumba yetu tunajifunza kutunza nyumba, tunajifunza kupika, tunajifunza kufua, tunajifunza mambo mbalimbali, na hata hiyo ni sehemu ya wanafunzi. Tunamwangalia anayefahamu na tunatenda kama yeye anavyofanya. Lakini pia kuna tofauti, kwa sababu katika wanafunzi wa Kikristo kuna ahadi au kuna vitu ambavyo Biblia inatufundisha juu ya huu wanafunzi na juu ya hiyo nafasi pekee ambayo tumeandaliwa. Na katika sehemu hii tutasoma baadhi ya sehemu katika Biblia. Maandiko hayo yapo ndani ya document kwenye internet, kwa hiyo unaweza ukaicheki pale, lakini vizuri pia ni kama unakaa na Biblia yako, unapekua na unaangalia. Kama unaona kwamba mimi ninakwenda speed, unabonyeza pause, yani unasimamisha somo, unakwenda kutafuta sehemu husika, unaisoma au tunasoma pamoja, halafu unaendelea na safari. Kwa hiyo kaa na Biblia karibu na tujaribu kuanza kuangalia Biblia inasemaje. Sehemu ya kwanza tutakayoisoma ni katika Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Na hiyo sehemu inasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumeumbwa kwa kusudi. Tumeumbwa kwa kusudi ya kutenda mema. Tumeumbwa kwa kusudi kuwa wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hapa tuna tofauti moja. Haukuumbwa kwa makusudi ya kufua nguo, haukuumbwa kwa makusudi ya kuwa fundi umeme, lakini umeamua mwenyewe kwa hiari yako na kwa mapendekezo yako au kwa kushawishiwa na watu wengine. Lakini katika wanafunzi wa Mungu tumeumbwa toka awali, yani tumekusudiwa tuwe wanafunzi na tutende matendo ya wanafunzi. Kwa hiyo hiyo ni kitu kwangu hiyo inanifurahisha sana, kwa sababu sio bahati tu, bali kuna kusudi ndani ya wanafunzi wangu. Kuna kusudi ya Mungu, aliamua tangu awali kwamba tuwe wanafunzi wake. Tukienda Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10 inasema hivi: kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kuna maisha maalum ya kiwanafunzi, na maisha hayo ni kutumikia watu, Kusaidia watu kuwa mtu ambaye ana moyo mkubwa kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ni kama utambulisho wa wanafunzi. Na kuna mambo mengine pia ambaye yanaonyesha aina ya maisha ya kiwanafunzi ambayo inaweza ikawa kama nembo ya mwanafunzi wa Mungu kwa jinsi Mungu alivyokusudia tuwe. Na tutaangalia Timotheo wa pili, mstari wa pili, sura ya pili na mstari wa 3 na mstari wa 4. Inasema hivi: ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaje katika shughuli za dunia, bali ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Unapojituma, unapokwenda kujituma katika wanafunzi, unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, hauendi hivi hivi, hapana. Unakwenda kwa kuamua. Na kama vile askari akienda vitani, yeye hawezi akaanza kubabaika, akaanza kufikiria, ngoja niende nikaone wa nyumbani. Hapana, ameingia vitani, anakwenda vitani na anafanya shughuli za pale. Inabidi afuatane na amri zinazotoka kutoka wakuu wake, atende kama anavyoambiwa. Na hawezi akawa na mawazo mengine, kwa sababu hataweza kushinda lolote lile kama yeye atakuwa na mawazo ya huku na huku. Unaamua na unakwenda. Na hiyo ni tabia ya mwanafunzi wa Kristo. Yeye ni mtu ambaye ameamua kutenda na kufanya kama vile maisha yake yanavyotakiwa kufanya. Tuendelea kusoma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Mnaona tabia hiyo ya kutenda mema inarudiwa na inasema kila tunapopata nafasi tutende mema, na hasa kwa ndugu zetu, kwa waamini wenzetu. Lakini hiyo haisemi kwamba kwa wale ambaye hawaamini tusitende mema. Hapana, inasema tu hasa hao ambaye wanaamini. Lakini tunatakiwa kutafuta kila nafasi ya kutenda mema kwa watu. Tuendelee Wakolosai 3 na sura ya 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kwa hiyo unapotenda kazi yako kama mwanafunzi, unahitaji kufikiria kama vile unamtendea Yesu mwenyewe. Bila shaka unakumbuka ile sehemu katika Biblia inayoongea juu ya wale watu ambao wako wanasimama kwenye hukumu na anawabagua, na wale ambao wanapata kuingia katika ufalme wake, anasema kwamba mliwatendea watu wema, nilikuwa nina njaa mlinilisha, mlinivisha, mlinitendea mema. Wanauliza, he, tulikutendea vipi? Mbona sisi hatukukuona? Lakini wao walitenda kwa wanadamu wenzao kama vile ambavyo wangemtendea yeye, na yeye akaitambua hivyo. Ambapo wale wengine ambao hawakuruhusiwa kuingia mbinguni, wao pia walisema, hii tulikuona wapi? Mbona sisi hatukukuona? Akasema, wale mliowatendea yale mabaya ndivyo mlivyonitendea mimi, kwa sababu wao mimi niliwajali. Kwa hiyo tunapotenda mema kwa watu, tunahitaji kuwafikiria kila mtu tunapokutana naye, tumfikirie kama ni Yesu mwenyewe tunakutana naye, na tunahitaji kumtendea kwa jinsi ambavyo tungemtendea Yesu. Na wewe ukifikiria mwenyewe, mara nyingi tunapokutana na watu wakubwa, kama ni serikali au katika makampuni, mara nyingi tunapenda kuwatendea mema. Ni kama vile tunabadilika kidogo, tunakuwa wapole zaidi, tunakuwa wanyenyekevu zaidi, kwa sababu wao ni wakubwa. Na nafikiri ndio hiyo wazo ambaye ipo hapa katika andiko hili, ni kwamba tunahitaji kujali kila mtu kama vile ni mkuu. Kwa hiyo tunawajia kila, hata kama si mkuu katika macho ya dunia, lakini sisi tumjali kama ni mtu wa maana. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili, inasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inavyohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo pamoja na ile kusudi, tulipoanza kusema kwamba kuna tofauti katika kuwa mwanafunzi tu wa kawaida Pale ambapo wewe mwenyewe unaamua mwenyewe unajijali. Tukaona kwamba kuna kusudi na Mungu ametuweka, ametupenda tuwe wanafunzi. Lakini ukianza kuangalia unaona pia kuna kama madai fulani, kuna nembo ambayo tunahitaji kulenga na kujaribu kuifuata, na kuna hali fulani ambayo tunahitaji kujaribu kuifikia kama wanafunzi. Na moja wapo ni uaminifu katika kila kitu tunalolifanya. Kwa hiyo wanafunzi unajali kila sehemu katika maisha yetu. Unaweza ukawa fundi ukafanya kazi zako za ufundi vizuri sana, lakini maisha yako ya kibinafsi yakawa tofauti na kazi zako za ufundi. Mimi mwenyewe nimekuwa na mafundi na nimefanya kazi na mafundi ambayo kikazi wamekuwa wazuri sana, lakini katika maisha yao ya kibinafsi wamekuwa na matatizo. Wengine wamekuwa wakiwa na matatizo labda ya kileo, wengine wamekuwa na matatizo ya mambo mengine, lakini katika ufundi wamekuwa mafundi wazuri. Lakini kama Mkristo inatakiwa maisha yako yote katika kila hali uwe mwaminifu, uwe kitu kimoja katika Ukristo wako, katika maisha yako, ndani ya familia yako, pamoja na watu unaofahamiana nao, katika jamii, kila sehemu unatakiwa kuwa mwaminifu. Na hiyo ni moja ya madai ambayo yanakuwa juu ya mtu wa Mungu na mfuasi wa Yesu. Tuendelee kusoma katika Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 3 hadi wa 4. Inasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Na hapo pia kuna tofauti kidogo, kwa sababu katika mambo ya ufundi au wa wanafunzi ya kawaida, mara nyingi kuna ushindano, kuna kujaribu kujiweka mbele, kuonyesha kwamba mimi ninafahamu zaidi kuliko wengine, kwa sababu hiyo ndio itanipatia kazi, si ndio? Lakini katika wanafunzi wa Kristo tunasema kwamba Biblia inatuambia kwamba tusishindane, tusijiweke mbele, tutende vema, tunyenyekee. Kwa hiyo hapo kuna tofauti pia, yani tusijipendekeze mbele ya wengine, bali tuwe wanyenyekevu, tujishushe, tuwe waaminifu. Hayo mambo yote yanakuwa ni kama nembo au kielelezo, kitu ambayo kinaonyesha kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo tukijumlisha maelezo hayo, tunaweza tukasema kwamba mwanafunzi ni mtu mwenye moyo wa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba kuna kusudi yetu ya kuwa wanafunzi, na baada ya hapo tumesoma sehemu nyingi tu ambayo inaeleza kwamba mwanafunzi anatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na mtu ambaye anajaribu kufikia hayo malengo katika maisha yake ni mtu ambaye ana moyo wa kupenda kumpendeza Mungu. Na kwa hiyo mwanafunzi wa Mungu ni mtu anayekuwa na moyo wa kumpendeza Mungu. Sasa je, tutafaulu kwa njia gani kwa kuweza kuwa wanafunzi wa Yesu? Tumeona kwamba pamoja na kwamba kuna kusudi na kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yetu, lakini pia tumeona kwamba kuna aina fulani ya madai. Na kitu kimoja ni kuweka sawa hazina yetu au jinsi tunavyothamini vitu ndani ya maisha yetu. Na tutasoma katika Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 24 kwa sababu inaongea juu ya mambo hayo kidogo. Inasema hivi kuhusu hazina: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Alafu inaongea juu ya jicho. Inasema jicho kamili. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Inaongea juu ya kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Okay, tutaongea juu ya hiyo kidogo sasa. Tunachokipenda tunakizingatia. Kama wewe unapenda nyumba yako, unaweka mali yako ndani ya nyumba, unajenga nyumba nzuri, huwezi ukasema kwamba mimi sijali ninavyoishi, kwa sababu nyumba yako itakusaliti, itaonyesha kwamba kweli huyu ni mtu ambaye anajali kile kitu. Kama una gari, kama una vitu, sasa kuna watu ambayo wanapenda sana mambo ya tekniki, simu, makompyuta, nini na nini na nini, na kila ikitokea simu mpya ya brand fulani ambayo wanaipenda lazima waipate. Watu wengine tunapenda vitu mbalimbali. Kwa hiyo na kupenda vitu sio kwamba tusiwe na vitu, kwa sababu vitu vinatusaidia hata kutenda kazi ya Mungu. Mimi sasa hivi ninatumia kompyuta yangu na ninatumia mitambo ambayo ninayatumia sasa hivi kwa kazi ya Mungu na ninayapenda. Kwa hiyo vitu tunavihitaji hata katika maisha yetu ya kiufuasi, lakini yakiwa ni vitu ambayo tunazizingatia kuliko Mungu, tunapata shida katika ufuasi wetu. Na inasema hivi kwamba pale ambapo moyo wako ipo, ndo pale pia hazina yako ipo. Kwa hiyo tunahitaji kuelekeza hamu yetu kwa Mungu, tunahitaji kuelekeza nia na thamani yetu, yani vile vitu ambavyo tunavihitaji viwe katika maeneo ya kiroho, maeneo ya Mungu. Hapo hazina yetu inakuwa mbinguni, na tunatamani mambo ya ufuasi, tunaanza kutamani mambo ya Mungu, na hayo mengine yote yanayotuzunguka tunayatumia, lakini haiwi kitu cha kwanza ndani ya maisha yetu. Tunahitaji kuwa na macho safi kama tutaweza kuwa wanafunzi wa Mungu. Na hapo tunahitaji saa nyingine kujizuia na mambo mbalimbali ambayo yataharibu uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia ni vitu gani ambayo tunaruhusu kuingia ndani ya maisha yetu, ni vitu gani ambayo tunayaruhusu kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Na sehemu ya mwisho hapo ilisema kutumikia mabwana wawili. Ni vigumu kupenda tuseme ufalme wa Mungu pamoja na kupenda ufalme wa dunia. Na hapo pia si kwamba kuwa na mali ni dhambi. Hapana, sio moja kwa moja hivyo. Mimi mara nyingi ninasema hivi, mtu asiye na mali mara nyingi anafikiria mali kuliko yule mwenye mali, kwa sababu yule mwenye mali saa nyingine hahitaji hata kufikiria, anayo. Ambapo mtu mwenye njaa anafikiria kila senti, na inawezekana ikamsumbua sana kuliko yule ambaye ana fedha nyingi. Kwa hiyo umaskini sio bora kuliko utajiri katika utawala wa Mungu. Ni jinsi tunavyohusiana na ile mali, jinsi tunavyofikiria ile mali, jinsi tunavyotamani ile mali, hiyo ni tofauti. Na hapo ndo tunaweza tukakwama kama tunaona kwamba mali inatuchukulia muda wetu na nguvu zetu na nia zetu kuliko utawala wa Mungu. Na hapo mali inakuwa kama Mungu na inaanza kushindana na yule Mungu wa kweli. Kwa hiyo hapa tunahitaji kuangalia maisha yetu yakoje. Fikiria wewe unapenda vitu gani au kitu gani. Tumia muda sasa hivi, funga hiyo kipindi kidogo baada ya maelezo yangu hapa, halafu fikiria ni wewe katika maisha yako kuna vitu gani ambavyo vinakuvutia, ambayo unavipenda, ambayo inawezekana ikawa ni hazina ya maisha yako. Wengine, ninatoa mifano kidogo, labda hayakuhusu wewe, labda wewe ni vitu vingine, lakini mziki inawezekana kitu kimoja, makompyuta, mambo ya tekniki nilishataja, nguo za fashion, chakula, nyumba, marafiki, labda mchumba wako, elimu, mambo mengi tu yanaweza yakawa inachukua nafasi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ninapenda kuchukua muda kidogo, fikiria juu ya mambo hayo ndani ya maisha yetu, na pia kazi za kipindi hiki kitahusiana na mambo hayo. Lakini hayo yote niliyoyataja hapo juu, mziki ni nzuri, makompyuta mimi sasa hivi naitumia kwa kuweza kurekodi kipindi hiki. Nguo sio vibaya, tunahitaji kuvaa, ingeonekanaje kama tungetembea uchi kila siku, tungeona hata aibu. Chakula ni vizuri, nyumba ni nzuri, tunahitaji. Marafiki ni vizuri kuwa nayo, mchumba, oh haleluya, kama unaye ni vizuri sana, itajenga maisha yako ya mbele huko. Elimu ni vizuri, mambo mengi ni mazuri sana kuwa nayo katika maisha yetu, lakini yakipata nafasi ya mbele katika maisha yetu Inakuwa kikwazo, inakuwa ni kitu ambacho kinatuzuia katika wanafunzi wetu. Kwa hiyo hazina inatakiwa iwe kwa Mungu. Na kazi ambayo ninataka nikuachie baada ya kipindi hiki ni yafuatayo. Kazi ya kwanza, na kazi hizo pia zipo katika file, unaweza ukaipata na kuisoma vizuri kwa muda wako bila kustress yoyote. Na kwa hiyo mimi naisoma sasa, lakini unaweza ukaiangalia pia. Kuna kitu gani tunayoweza kufanya kusudi macho yetu yawe safi? Tufanyeje kusudi tuelewe kilicho safi na kilicho chafu? Hiyo ni swali ambayo nataka uifikirie, halafu uitume kama jibu shuleni. Tuweze kuangalia mawazo yako yanakwendaje pale. Halafu si mimi nitajibu na nitatoa comment yangu juu ya jibu lako. Andiko ya mabwana wawili inaweza ikatumikaje katika maisha ya kila siku? Yaani hiyo onyo ya kuangalia tusiwe na mabwana wawili, unaweza ukaitumiaje katika maisha yako ya kila siku? Hiyo pia ninaomba ufikirie, andika kitu, mawazo yako, nitumie na mimi nitaicomment. Halafu jaribu kutambulisha vitu ambavyo vinaweza kudai nafasi ya ubwana ndani ya maisha yako binafsi. Hiyo ni kitu ambacho nataka ufanye wewe mwenyewe, uandike, uorodheshe, halafu hiyo uiweke. Hii huhitaji kunitumia. Ukipenda sio vibaya, unaweza ukaituma, lakini hiyo ni kitu chako binafsi. Nataka ufikirie, halafu uiweke, uweze ukaifanyia kazi ndani ya maisha yako katika siku za mbele. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo ni ya kwako. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi hizo, unaweza ukaendelea na kipindi cha tatu. Kwa hiyo fanya hizo kazi, tumia muda unaohitaji, usikimbie haraka, fikiria, tafakari, halafu tuma hizo kazi, halafu tutaonana katika kipindi cha tatu kinachofuata. Asanteni.